Amefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kumdhulumu kimapenzi afisa wa polisi miaka 3 iliyopita kwenye kituo cha polisi cha Dandora. Ian Keitani na taarifa mseto kutoka mahakamani.
Yunus Samia Adhuman alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Wendy Kagendo kwenye mahakama ya Milimani kujibu mashtaka hayo ya kumdhulumu afisa huyo kimapenzi mnamo Juni 15 mwaka 2019 alipokuwa kamanda wa polisi.
It is out of judicial respect that we humbly request this honorable court to temporarily stay taking to allow the High Court consider what we want to believe is a meritorious constitutional petition.
Hata hivyo, Yunus alikana madai hayo, wakili wake David Auyo akiomba kuachiliwa kwa mteja wake, hakimu Wendy Kagendo akimwachilia kamanda huyo wa zamani kwa dhamana ya shilingi 200,000 au bondi sawia shilingi 500,000. Kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa Disemba 31.
The state to supply copies of all the documents that they will rely upon, as well as the witness statements by the pre-trial date, which has been set again for the 20th of December 2022. The accused person is given a bond of 500,000 with one surety of a similar amount, or alternative cash bail of 200,000 with one contact person.
Kwengineko, Charles Kamotho, mwanawe mwenda zake mwanasiasa Joseph Kamotho, amefikishwa mahakamani kwa kugushi ripoti ya hospitali zake Marianne Kamotho, akinuia kuwalaghai ndugu zake mali ya mabilioni ya pesa iliyoachwa na mwanasiasa Joseph Kamotho. Vilevile, Charles Kamotho anakabiliwa na mashtaka ya kuwasilisha ripoti ya hospitali iliyogushiwa kwenye mahakama ya Milimani mwaka 2017. Charles alikana madai hayo akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000.
The file is allocated to court number 11 2, a bond of 300,000 with one surety of a similar amount, or alternative cash bail of 150,000 with one contact person.
Ian Keitani, LookUP TV.
Tukisonga.